In a land of myth and a time of magic, the destiny of a great kingdom rests on the shoulders of a young boy. His name, Merlin!
Kati ya Watanzania au Wakenya 10, 8 kati yao wametazama tamthilia ya Merlin. Na leo sipo hapa kukuelezea kuhusu tamthilia hii, bali nataka tumfahamu mwigizaji aliyecheza nafasi ya Merlin. Je, jina lake halisi ni nani? Vipi kuhusu maisha yake? Na je, vipi kuhusu mchumba wake walioigiza katika tamthilia ya Merlin? Merlin, kijana mdogo mwenye uwezo mkubwa wa uchawi, anaingia katika nchi ya Camelot ambapo uchawi umepigwa marufuku. Anakuwa rafiki wa Arthur Pendragon na kwa pamoja wanapitia matukio mengi kwenye jitihada zao za kuokoa Albion. Hata hivyo, bila wewe nisingefika hapa. Na kushukuru ule subscribe tayari, na tafadhali kama huja subscribe na kuomba fanya hivyo. Mimi naitwa Kamanda Nicholas Mwita, basi twende pamoja. Merlin akijulikana kwa jina halisi kama Colin Morgan alizaliwa huko Ireland katika mji wa Armagh tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 1986. Kwa sasa ana umri wa miaka 38. Colin Morgan yeye ni mdogo kati ya watoto watatu wa familia ya mzee Bernard ambaye alikuwa mchoraji na mke wake Bernadetta ambaye alikuwa nesi. Morgan alisomea katika shule ya Belfast Institute of Further and Higher Education na kupata stashahada mwaka 2004. Morgan anajulikana zaidi kwa kucheza nafasi ya Merlin katika kipindi cha televisheni cha BBC kuanzia mwaka 2008 hadi mwaka 2012. Merlin anatumika kama mtumishi wa Arthur na msaidizi wa Gaius. Merlin lazima atunze siri yake ya zawadi yake ya kichawi chini ya sheria kali ya Mfalme Uther na mwanaye Arthur. Tamthilia hii ilimzolea umaarufu na kumpatia tuzo nyingi kama vile mwigizaji bora wa mwaka na mwigizaji bora wa kiume katika mwaka 2013. Mwanzo jukumu la kupata mwigizaji wa kucheza nafasi ya Merlin ilikuwa ngumu, kwani walihitaji mtu ambaye anaweza kucheza nafasi ya kichawi na vile vile awe na uwezo wa kupigana na panga. Hata hivyo, Morgan kwa bahati mbaya alipokea script, yaani hati ya kucheza nafasi ya Prince Arthur kwa makosa, na alikuwa na dakika 5 tu ya kusoma script ya kucheza Merlin kabla ya ukaguzi. Tuachane na hiyo tamthilia, sasa turudi kwa maisha halisi ya Colin Morgan. Colin Morgan ni mtu msiri sana na machache yanajulikana kumhusu. Lakini yeye anachukia utamaduni wa watu mashuhuri na hata hivyo hatumii mitandao ya kijamii. Wakati mmoja alisikika akisema, nanukuu, "Kuna kitu kimepotea mahali fulani kwa ufundi wa kusimulia hadithi. Ubunifu unagubikwa na biashara. Huwa najisikia vibaya na kukatishwa tamaa na hilo." Mwisho wa nukuu. Kwa sababu hiyo, sehemu kubwa ya maisha yake, hasa maisha yake ya kimapenzi, hayajulikani kabisa. Kwa muda mrefu, Colin Morgan amekuwa akihusishwa kutoka kimapenzi na nyota mwenzake wa Merlin, Katie McGrath, yule aliyecheza nafasi ya Morgana. Hili halijawahi kuthibitishwa au kukataliwa na wote wawili. Wawili hao inasemekana walianza kuchumbiana mnamo mwaka 2010 wakati wa utengenezaji wa filamu ya Merlin. Vyanzo vingine vinasema walichumbiana mnamo Oktoba tarehe 30 mwaka 2016, na hata hivyo hawana mtoto yote pamoja. Kutokana na usiri huu wa maisha yake, nimekuandalia mambo kadhaa usiyojua kumuhusu. Namba 1. Colin Morgan ni rafiki wazuri na nyota mwenza wa Merlin, Bradley James.
Namba 2, ni mchezaji mzuri wa Bodhran. Namba 3, Colin Morgan ni vegetarian, yaani anapenda kula mboga za majani. Namba 4, Colin Morgan hawezi kuvumilia lactose. Namba 5, ni shupavu na mwogeleaji mzuri. Namba 6, anachukia sana kuwa kwenye umati wa watu wengi na hapendi ice cream. Namba 7, anapenda kufanya mazoezi ya yoga. Namba 8, Colin Morgan hapendi mitandao ya kijamii na siyo mtumiaji mkubwa wa mitandao kwa ujumla. Namba 9, Sean Penn ndiye mwigizaji wake pendwa. Natumai kufika hapa umemfahamu mwigizaji wako pendwa wa tamthilia ya Merlin. Mimi ni kushukuru na nikutakie wakati mwema wewe unaitazama video hii. Tafadhali nakuomba usahau kusubscribe katika channel hii. Nimeandika na kusimulia makala haya. Mimi naitwa Kamanda Nicholas Mwita. Chao.